Kuna masala muhimu katika jamii, hasa watu walipoanza kusafiri kwenda Gulf, kwenda kutafuta makazi, wake na wanaume.
Naam. Kweli.
Tumekemea vya kutosha, mke wa mtu atengenezewa safari ima na mumewe aenda zake Arabuni kufanya kazi. Tumekemea, lakini sasa sisi yetu ni kuzungumza na ile kusikiliza inamwelea yeye mwenyewe anayesikiliza. Sasa hii topic ya leo itaanza na ndoa za Gulf, ndoa za Arabuni.
Kweli. Naam.
Kwa nini tuwe na topic hiyo? Kwa sababu sisi twaozesha ndoa za Arabuni.
Naam.
Ndoa za Arabuni hazina makosa yote, wakati ikiwa mimi kadhi niko hapa, mzazi yuko hapa, mwenye kuoa yuko Arabuni, mwenye kuolewa ima yuko hapa au yuko Arabuni. Ikiwa ile ndoa itatimiza masharti yake, ni ndoa zaozeshwa na zikafaa kwenye simu.
Naam.
Kwa hivyo kwa mukhtasari ni ndoa zipo, lakini mimi swali langu Sheikh Musa, nataka sio fatwa vile vile, hii ni changizo na wenye kusikiliza pia pale watatuambia ndoa za Gulf zina nini?
Naam.
Ndoa za Gulf zimeleta fikra ya kwamba huyu Zainab alienda Arabuni kufanya kazi, hajaolewa, na baada ya miezi 6 anampigia simu babake, anamwambia mimi nimepata mwenzangu huku na baba tumependana, tunataka kuoana huko huko.
Naam. Naam. Huko huko.
Mke asema baba, nipe idhini niolewe. Amtumia picha ya bamkwe wake mtarajiwa huyu, na huyu pengine pia atumiwa picha kule.
Naam.
Sasa hapa mzazi unaona kwamba anakubali mtoto wake aolewe. Hakuna reverse gear ya kusema kwamba msioane kwa sababu mapenzi tayari hapo, na basi baba anakubali, wanaoana. Swali langu ni kwamba, au mushkili wangu ni kwamba
Naam.
kumekuwa na hii ni mafuhumu inavyofahamika kwamba kule Gulf, kule Arabuni watu wanapoenda kuna michezo mingine mbali na kazi, kuna michezo mingine imechipuka mbali na kazi.
Naam. Naam.
Vipi? Mbona umeenda kazini, sisi tukusubiri uje na pesa ujenge nyumba ununue kiwanda, watuambie umepata mwenzako wataka kuoana. Hii yaleta fikra gani? Yaleta fikra kwamba huyu bwana umekutana naye kwenye imani, kwenye mtandao au ni kwenye wapi, na huyu bwana anafanya kazi na yeye kule, yuko Gulf, Qatar, Saudia. Mimi nimeishi Saudia, Saudia kuna sheria kidogo ya kwamba wanawake na wanaume sio rahisi kukutana hivyo, lakini hivi sasa pia kumeharibika, wanakutana. Kuna wasichana ambao kwamba ukimbia kwa mabosi wao wakaingia mitaani, hana pasipoti, hana ikama, hana chumba huyo, hana lolote, amekimbia. Kwa hivyo yuko hali ya hewa, yuko hewani, wanaitwa makemboi. Makemboi ni wasichana ambao kwamba wamekimbia kwa mabosi wao, wako mitaani. Sasa msichana kama huyu mwenzake ni yule ambaye kwamba atampokea, ni mke ni mume, ndiye mwenzake, kwa sababu hana pa kwenda, basi aekwe na wanawake wenzake afadhali, lakini aweza kuwekwa na mwanamume.
Naam.
Kwa hivyo kuna pita uchafu tayari hapa.
Naam.
Saudia pia nayo yamezuka, na utasikia mtu akwambia nimepata mwenzangu nataka miozeshe. Haya, hivi kumbe kule Qatar au kule Gulf kuna nafasi ya watu kukutana mpaka kutongozana, mwisho kutaka na kuoana.
Naam.
Na ikiwa kuna nafasi hiyo, na sisi wale wengine wametuma wake zao kwenda kufanya kazi, inamaanisha pia kutakuwa na nafasi ya mke wa mtu, ikiwa yeye ni mwanamke amekaa miaka 2 au mwaka mmoja na nusu, bila shaka na shahwa.
Naam.
Ikiwa kuna nafasi hii ya kwamba watu wanaweza kukutana hapa, wasemaje Sheikh?
Wakati binti tuchukulie binti kwanza.
Naam.
Binti ameenda Gulf, ameenda Saudia, alafu ametoka kwa bosi wake, ametoroka, alafu akaja mikononi kwa mwanamume.
Amekuwa kemboi, ameshuka mikononi kwa mwanamume, akawekwa kinyumba.
Na naam. Kwa mwanamume akawekwa kinyumba.
Naam.
Kama hivi sasa na huku huku.
Naam.
Lakini mapenzi yanogee pale mpaka aseme huyu binti amwambie babake huku nyumbani, nimepata mwenzangu, uniozeshe, kwao ni mtu hapa huyu, makwao Malindi, kwao Lamu.
Nimepata mwenzangu nataka uniozeshe. Ni wa pwani hasa, wa Kenya, wa pwani wote.
Kwa hivyo baba, mimi huyu ndiye mwenzangu sasa hivi. Tayari akisema hivyo tayari yuko naye.
Na yuko naye, wako pamoja.
Ndio maana yake. Si kwamba labda kwa mbalimbali. Tayari.
Na ndio swali langu la kwamba mpaka wafikie tutataka kuoana, ni kwamba wako pamoja na wamekaa pamoja, na kama hawakukaa pamoja ni kwamba wanawasiliana.
Naam.
Haya mawasiliano haya ya mke na mume katika nchi ambazo kwamba hazina sheria ya kwamba ukipatikana wafanya hivi utafanywa hivi, kunafanyika mangapi hapa?
Anapewa picha ya huyu Banku wake mtarajiwa kwamba ndiye huyu, na baba kwa sababu hana njia nyingine atazungumza yale mahitaji yake na atapewa na yule kijana. Mimi Sheikh Mwakidudu nasema hivi, hili ni kosa.
Kosa kwa nani?
Naam. Kwanza itakuwa kosa kwa huyu msichana mwenyewe.
Msichana mwenyewe.
Kwanza kosa lake nini? Yeye amekutana na mtu kule, wameenda kule kutafuta maisha, hawajashiba na kivile, ni ule muda mchache tu, lakini tayari yeye ameghurika kiasi cha kwamba anaona kwamba huyu ndio mtu sahihi wa kunioa mimi.
Yani kosa linakuja kwamba hakuna mapenzi, bali ni shahwa, matamaniwa yaliyowapelekea kwamba tutataka kuoana sasa.
Naam.
Ni matamaniwa.
Hiyo tu.
Tuende mbele.
Kwa hivyo wakati wa mnaoana tu kwa sababu ya shahawa tu peke yake. Kwa sababu hawa itakavyokuwa Sheikh Mwakidudu wao hawajashibana katika tabia zao.
Hawajashibana.
Hapana. Ni ile shahawa na kule wajua ugenini na kuna sheria basi mtu anaona kwamba akiwa na mwenza rasmi wa kirongorongo, lakini mwenza rasmi ataona kwamba sasa atakuwa anapata burudani kutoka kwa huyu mwanamke. Mkosa wa pili mbaba hapa.
Kwa hivyo mkosa wa kwanza ni binti kwa sababu hajampeleleza huyu mwenzake ni mume au si mume.
hamjui vizuri, Naam. Na ukimuuliza atakwambia namjua, lakini hamjui.
Atakwambia namjua, Wa pili ni baba.
Wa pili ni baba ambaye yuko huku nyumbani huku Mombasa.
Baba amekosa nini?
Baba kosa lake la hapa. Waozesha binti yako kwa mtu ambaye hujamuona uso kwa uso. Pili ni kwamba pia
Ametumiwa picha
sawa, picha na mtu anakuwa na wajua tofauti shekhe.
tofauti,
Vitu viwili tofauti tena mbali na mbali kabisa.
Mbali na mbali.
Wajua za kutumia picha ya mtu kumbe si yeye.
Kumbe si yeye.
Tena siku maisha siku hizi. Kumbe ni
Pia ukatumiwa picha yake, alikuwa mdogo, hana ndevu, hivi sasa amekuwa na ndevu mpaka na ndevu nyeupe.
Na moja kwa moja.
Udanganyifu.
Kwa hivyo hiyo ni kosa la kwanza ambalo mzazi utakuwa wewe sasa unalipokea kwamba mkosa. Pili ni kwamba huyu kijana humjui watu wake wewe.
Watu wake hawajui.
Wajui.
Na sisi tunajua kwamba ili ndoa iende vizuri ni watu uchumbiana, inaitwa khitba.
Naam. Posa hiyo.
Kuchumbiana, posa. Watu wa kwa mume watakuja watu kwa watu wa mke, watajuana, watazungumza. Halafu sisi tuna desturi ya kwamba hivi, na mimi ninawaambia hawa mawalii, hawa kina baba, kina baba kina mama, kwamba watakuozesha watoto wao.
Naam.
Wakati mtoto wenu atakapopata mchumba, anasema nimepata mwenzangu, ni Fatma amepata mwenzake Salim. Fanyeni bidii umuite Salim mje mkae naye. Kwanza kule kumuona tu ni dawa.
Muhimu.
Ile kumuona Salim, oh, huyu huyu bamkwe mtarajiwa atakayeoa mtoto wetu, kumbe ni huyu Salim, yuko hivi, yuatembea hivi, yale mandhar yatakutosha wewe kwamba ni mtu mzuri au mtu mbaya, na hata akajificha.
Si pesa, lakini vile alivyo. Naam. Kweli. Kweli.
Endelea Sheikh.
Na kwamba yeye hajui familia ya huyu kijana na wala hamjui kwao.
Naam.
Ameamua tu kwao ni Mtwapa, akaridhika, basi hajui kwamba ni Mtwapa ya wapi wala ni wapi. Waweza kupea nyurongo. Maana waweza kuamua kwao ni Mtwapa, kumbe kwao si Mtwapa, kwao ni mahali pengine tofauti. Kwa hivyo mzazi atakuwa anabeba bendera ya pili, ni kwamba yeye ni mkosa wa pili hapa, tena kosa kubwa kabisa. Alafu jambo la tatu, wakati anataka kuolewa, shekhe yuko Saudia. Je, baada ya kwamba ashaolewa, maisha ya kule yule mtoto atakuwa anaishi wapi na yule bwana?
Itabidi sasa kukodishe nyumba,
Wajua jambo ambalo shekhe wajua alifahamiki, alieleweki, wajua
yani ili mradi wataishi mahala,
wataishi mahala, lakini ni kwamba wajua yule mtoto wake atakuwa yani hamjui vizuri sana huyu binti yake ambaye anamwozesha, kwamba yale maisha yake atakavyokwenda. Alafu pia jambo la pili shekhe, hamjui maisha huyu kijana. Kwa hivyo itakuwa huyu baba anashika sehemu kubwa ya kufanya makosa.
Yani yeye mzazi anakinai vipi? Anakinai kwamba huyu binti yangu kwa sababu ni mtu grown up, amekuwa akili zake zimeiva kiasi cha kwamba amesafiri huyu, atakuwa hateseki tena kwenye kuishi na mtu, anajua namna kuishi na mtu,
Wajua Sheikh Mwakidudu, unaona mwanamke hata awe mkubwa kiasi gani, bado lazima apate mshikilizi. Mwanamke si tunafanya maneno ya tatu, lakini mwanamke peke yake shekhe huwa mara nyingi shekhe bwangalia moja kwa moja.
anataka kuangaliwa kweli.
Sheria ni kwamba tumeamua tuwatunza hawa watu hapa paka Mombasa, shekhe uende na mkeo hapa paka sehemu za Msambweni uende na mkeo, wahakadha wahakadha.
Hebu tumalizane na hawa ambao kwamba wanasema nimepata mwenzangu Qatar Gulf, nataka tuozeshe baba. Hayo umeozesha. Nimesema kumezalika fikra nyingine hapa ya kwamba kumbe watu wakienda kule wana uhuru. Hapa kwanza, kumbe wakienda kule wana uhuru kiasi cha kwamba aweza kuleta huyu, aweza kutongoza yule, aweza kusema nimepata mwenzangu.
Naam, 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 naam,
Bimaana mke amekuwa exposed kia kwamba ameonekana sasa, Hebu tuone na ile, hebu tuone kumepita mangapi. Hili la kwanza. La pili, nimesema kuna wanawake za watu waenda kule, wake wa sheria.
Naam. Naam.
Hivi katika mazingira ya Sheikh Musa unaweza kuniambia nini?
Naam.
Mke wa mtu ameenda kule na kumbe ni sehemu iko hivyo.
Kila shekhe kwenye binti, alafu tunakuja bibi ya mtu. Maneno yale yale kadhalika shekhe, kwa sababu huyu bibi ameondoka hapa ana miaka 2 kule.
Naam.
Mfano hivi sasa shekhe, ndege aziruki kwa sababu ya vile vita vinavyoendelea. Sasa bibi kama alimaliza contract bado anafanya extension. Na huyu bibi tulizungumza siku za nyuma kwamba akiwa Saudia shekhe, na wewe bwana uko hapa Mombasa, wajua ile mapenzi huwa yanashuka chini.
Kweli kweli kabisa, yanashuka.
Mapenzi yanashuka chini kwa sababu hii miaka 2 ilikuwa nyinyi hamjuani vizuri wala hamkulala mahali pamoja. Kwa hivyo itakuwa huyu bibi mapenzi yake yako kule kwa yule ambaye labda kama anakutana na kijana mara kwa mara atakuwa anampenda yule kijana kule.
Yako kule. Kweli kweli kabisa,
Sasa utakuwa wewe bwana huku ushamtoa bibi yako Saudia. Na yule bibi naye anasema yule bwana amekaa bure tu nyumbani huko na mimi natafuta, na huyu kijana pia akipata pesa anamsupport huyu bibi pia kule kule.
kweli.
Tutapata kwamba yule huyu bibi ushamtoa Sheikh Mwakidudu,
Ushamtoa. Kwa hivyo bibi hata kama ni wa mtu aweza kupata mwenye kumliwaza kule,
mstiri kule kule, na tena yoyo ni asilimia karibu 80 na
hasa Qatar, hasa Dubai, kwa sababu ni sehemu watu kule wanavinjari, ni sehemu hazina sheria.
Shekhe iwe Saudia na nyumba shekhe, si kuna wanaume na nyumba au Waarabu na watoto.
Kabisa.
Kwa hivyo kivyovyote shekhe utakuwa umemtoa yule bibi, na hii ni hatari, na ndio tukasema Sheikh Mwakidudu, mimi na wewe tunafanya kampeni kunaozesha kwenye mikutano, tunasema jamani, najua mtu aweza kuona mjinga mjinga kuzungumza maneno haya, lakini shekhe, kumtoa bibi kwenda Warabuni, shekhe, huu ushamtoa.
Kweli. Hasara.
Ime awe binti ushamtoa, akiwa bibi ya mtu shekhe ushamtoa. Asilimia kubwa sana hiyo hawezi kupona hapo shekhe. Kwa hivyo naona sisi shekhe zetu si kuzungumza, na alhamdulillah tunapeleka ujumbe na si kwa ubaya, lakini watu waelewe kwamba sheria inasema nini katika sheria ya Kiislamu.